Ala wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, Muhammad mtume
Ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna Hassan, Hussein, Ali, Muhammad, Ibrahim, Zakaria, Yusuf,
Rashid.
Abdul Rashid. Sio Rashid, Abdul Rashid. Sawa?
Basi.
Haya, sawa, tutaongea na wewe baadaye. Kuna mwingine? Takbir. Nani anakuja kusilimu hapa? Wewe Wagithomo, Israeli kuja usilimu. Haya, tupatane kesho, Mungu akipenda. Mimi ni Muislamu, wewe
Mimi ni msabato wa Kiyahudi.
Msabato wa Kiyahudi.
Ndio.
Uko na swali la kuuliza Waislamu?
Nina swali.
Uliza.
Kulingana na vile mimi najua Uislamu, tunajua wanadamu waliasi kwa mara ya kwanza na Mungu akaunda mikakati ya kuwaokoa wanadamu na kuwarudisha ili wapate uzima wa milele.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa Uislamu sijaona popote mtu akiokolewa, kwa sababu mtu akitoka katika dini nyingine akaja akawa Muislamu haokoki, anasilimu.
Ndio. Ndio.
Yaani maana ya kusilimu ni kujisalimisha. Mtu huwa anajisalimisha wakati mtu mwenye nguvu kumshinda anakuja na kumlazimisha afuate kitu kwa bila hiari yake.
Ndio.
Kwa hivyo Uislamu hata ukifuata historia yake, ile nchi zote za Kiislamu, Egypt, Bangladesh, zote walikuwa wanalazimishwa na jeshi, na hiyo jeshi la Kiislamu walikuwa wanajiita jihadist, walikuwa wanawalazimisha watu wasilimu ama wakufe, yani kusalimu amri na ukue.
Hiyo si kweli, kwa sababu katika Uislamu iko hivi 256. Wacha nikueleze Uislamu 256.
Aya, Qur'ani 2.
Ndugu, kama hujajua, ingia kwa YouTube, andika Yusuf Wambugu. Hii mikutano tunafanya Kenya mzima na walimu wengi Kenya wa SDA wa Kafulolokia. Wewe usibishane, ingia kwa YouTube utaona. Na lakini yule mzee mimi nimemuogopa sana, ni mkali, ni sana. Amen. Haya, teremka chini. Huyo mzee nimemuogopa kabisa.
Ameshinda. Ameshinda mzee.
Mzee ni mshiti.
Ameshinda.
Haya, soma andiko.
Aya, mzee ameshinda.
Mzee namuogopa sana. Sawa, soma.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Hakuna, sikiliza rafiki yangu, maandiko yanasema hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Uongofu umekwisha kupambanuka
Uongofu umekwisha kupambanuka.
na upotofu.
Ndio.
Basi anayemkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu, Mungu bila shaka ameshika kishiko chenye kizuri kabisa.
Ndio. Ndio. Amen. Mpe mic. Rafiki yangu, nasikia maneno.
Hapo nimesikia.
Kumbe katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema hakuna kulazimishwa mtu kufuata nini?
Haya, twende katika
Subiri kwanza. Katika Qur'ani na Uislamu hakuna mtu analazimishwa kufuata nini?
fuata dini.
So ukisikia wanaolazimishana hao wako kinyume na nini?
Haya, sikiza sasa.
Wako kinyume na Uislamu na Qur'ani.
Chimbuko la Uislamu wenyewe ni kule Mecca, Saudia, si ndio?
Asi kweli?
Muhammad anajifunzia dini Medina, anakuja kukonga Mecca, anapata mfalme mwenye nguvu kumshinda.
Kwa andiko gani?
Hiyo ni katika hadithi ya Qur'an, katika Qur'ani kuna hadithi ambayo inazungumzia Uislamu. Huyu Muhammad akaja akakonga Mecca kama first congress yake ilikuwa ni Mecca. Na katika Mecca amemlazimisha mfalme aliyekuwa pale aliyemwita kuwa ni kafiri awe Muislamu. Na baada ya hayo
Kwa hadithi gani? Hizo ni porojo ndugu yangu. Hii ndio shida. Tukisema ni porojo, wengine wanapiga kelele. Hizo ni porojo. Hakuna mahala Muhammad alilazimisha mtu kufuata dini, wala rafiki yangu, wala hakuna mahala Muhammad alikuja ndiye ameleta Uislamu.
Huyo maiki msomaji 42:13.
Ngoja kidogo mwalimu.
Wachana na umma huko.
Hebu ngoja. Kitu nataka kurekebisha hapa kitu kimoja, kwa sababu hatutaki kuleta fujo. Brother, ukiwa hapa toa andiko. Umefahamu? Usizungumze maneno ya mdomo. Thibitisha maneno yako kwa andiko. Kwa mfano, na wacha nikwambie, kulikuwa na sehemu moja kulikuwa na vita. Watu wakasema Muhammad alikula umbwa. Akaambiwa thibitisha kwa andiko, hakuna. Ikatokea fujo. Umefahamu? Sasa hapo ukiwa hapa toa andiko, tusome vitabu. Vitabu viko vingi hapa hapa. Lakini kuzungumza maneno ya mdomo utaleta kuchochea watu, wakileta fujo kwa ni ngumu.
Alafu ustadh, alafu hapa pia kuna watu wengine hawaelewi. Sasa kuna mwingine anasema nijibu swali. Huyu ameuliza swali ajibiwe. Yaani unashindwa, mtu anakuja hapa hata ajielewi. Haya, patia rafiki yangu pale. Uislamu ndugu yangu, Uislamu katika Qur'ani tunaambiwa ulianza lini na ulikuwa lini. Hilo ndilo ungetuuliza tukusaidie. Ungeniuliza huu Uislamu ulianza lini na ulianzishwa ni nani, lakini sitaki nikuulizie maswali, ila nataka kukufahamisha kwamba hayo uliyoyasema sio kweli. Muhammad hakuwahi kulazimisha mfalme yoyote kufuata Uislamu.
Haya, kwanza ningependa nikujibu. Jana nilikuwa na dini lako nilienda nalo.
Ndio,
Uliuliza swali na sikukujibu hiyo swali kwa sababu ya wakati.
ndio.
Sasa ningependa tujibu swali hizo kwanza, tumalize mambo ya jana ndio tuanze ya leo.
Swali gani sasa niliuliza?
Ulikuwa umeniuliza kwamba kama kuna andiko linalofahamu linalomtambulisha Yeshua kama ni mwana wa Elohim aliye juu.
Oh, hiyo nakumbuka nikiuliza.
Ndio.
Kwa hivyo hapo already tunaingia kwa mwana wa Elohim.
Ndio.
Sasa mimi niliomba tu hilo andiko, Mungu mwenyewe kwanza amtambulishe ama Elohim atambulishe kwamba Yesu ni mwanawe ama Yeshua. Yesu huyu amini Yesu, anaamini Yeshua.
Ndio.
Yeshua ni mwana wa Mungu, si ndio?
Ndio.
Haya, sasa thibitisha.
Katika Luka, fungua Luka 9:23.
Luka 9:23 inasema, Luka 9:23, akawaambia wote.
Ndio.
Okay, ni Luka 9:35.
Haya.
35, sauti ikatoka katika ile wingu, katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye.
Ndio.
Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yupo peke yake.
Haya, hapa sauti imetoka ikasema, huyu ndiye mwana wangu mpendwa, msikizeni yeye. Nataka nyinyi mniambie, mnipe vasi iliyosema ya kwamba huyu Muhammad ni mtumwa wangu mpendwa, msikizeni yeye. Sauti ambayo haiko ya mwanadamu ilitoka kule juu.
Rafiki yangu nakuelewa vizuri. Lakini sasa kabla mimi nikupatie uliodai, kwanza mimi haujanidhihirishia langu. Umetoa andiko, sauti ikatoka juu ikisema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninaye pendezwa naye.
Ndio.
Kwanza hata hukunieleza sauti ni ya nani, imetoka juu ya nani?
Haya, najua wewe uamini sauti hiyo ilikuwa ya Mungu. Sasa mimi nataka
Sio kwamba siamini, usinisigizie. Mimi subiri kwanza, ikisema ni ya Mungu nitaamini na kufuata. Mimi sina matatizo, lakini nipate ushahidi, sauti imetoka juu ya nani? Ndio swali langu.
sauti iliyotoka juu ilikuwa ni ya Mungu.
Thibitisha unibatize.
Haya,
Maji iko mingi hapa.
fungua Zaburi 2:7. Zaburi 2:7.
Ikisema hiyo sauti ilitoka juu ilikuwa ya Mungu, leo unanibatiza. Hiyo andiko lingine unagonganisha na lile. Mungu alimwambia wakati wowote nani, ndiwe mwanangu, hivi leo nimekuzaa. Zaburi 2:7.
Zaburi 2:7 inasema hivi, Zaburi 2,
Ndio. Mwache huyu aulize na maswali yake. Huyo ni Myahudi, wewe ni Mkristo, hamwezi patana.
Tulia.
Aya
Ndio. Hata yeye tutampa maiki, lakini twataka tuelewane, isiwe ni fujo. Ikiwa tutaenda step kwa step, tutaenda naye, hata yeye tutampa maiki. Ikiwa ni kwa utulivu, tutajadili. Kile hatutaki ni fujo. Basi. Haya.
aya
Ndio, pole pole.
2:7, nitahubiri amri.
Ndio. Ehe.
Bwana aliniambia, ndiyo mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Ehe. Hivi leo mpe maiki.
Asante sana. Haya.
Nimekuuliza andiko kidogo rafiki yangu.
Sasa sikiza, ni kama wewe hujui maandiko yanatoka wapi. Wamesema tujibu na maandiko.
Hebu subiri kwanza.
Wacha tujibu na maandiko.
Nakupa nafasi ninakurudishia.
Ndio.
Shikilia maiki tu hivyo. Mimi nataka hata umma waelewe swali langu, ili wakati watapiga makofi na kufurahia iwe wanafurahi kweli. Sitaki wafurahi kitu ambacho hakuna, nataka wafurahie kitu kipo. Sauti ikatoka mbinguni ikisema, ndiwe wewe ni mwanangu mpendo wangu ninayependezwa naye. Nimeuliza andiko moja ithibitishe ile sauti ni ya nani. Ikithibitisha nabatizwa. 2:7 imethibitisha.
Haya, sikiza sasa. Wewe nimekupa maandiko mawili ya Zaburi na lile nyingine ya Yohana. Wacha sasa tusome katika waraka wa pili wa Petro 1:20 hadi 21.
Haya, sawa.
Tutasikia sasa.
Mimi nataka kwanza hiyo sauti nijue ni ya nani, maana hiyo sijajua ni ya nani.
Sikiza, nakuja.
Wacha tusome tusikie. Tuko hapa tu.
Waraka wa pili wa Petro
1:20 hadi 21.
aya 1:20 mpaka 21. Inasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna nabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuleta popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Umesikia? Ndio. Yote yaliyonenwa haikuwa kwa mapenzi ya mwanadamu yoyote, bali walinena yale yaliyotoka kwa Elohim wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Je, nyinyi Waislamu mnaamini Roho Mtakatifu?
Haya, chukua mic. Kwanza ameshindwa kujibu swali langu, akaniuliza swali, akaniambia kwamba yote walionena wanadamu walinena kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Akaniuliza, nyinyi Waislamu munajua Roho Mtakatifu? Sasa mimi nitamjibu kama tunajua, alafu nirudi kwake aniambie sauti ilikuwa ya nani. Msomaji, 6:102 Qur'ani.
Mwalimu 6:102 Qur'ani.
Sikimbii swali lolote mimi, na ila napenda kusaidia hawa ndugu zetu. Mtu anauliza swali, anawekelea swali, anawekelea swali, anawekelea swali, inaonekana kama sijibu, lakini anauliza mengi. Teremka chini.
Mwalimu amesema 6:100 na ngapi?
Na mbili Qur'ani.
102.
Ndio.
6:102.
Ndio.
Huyu ndiye Mwenyezi Mungu
6:101.
101.
Ndio.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Ni 6:16 102.
Aya 16.
Samahani. 102. Aliuliza kama tunamjua Roho Mtakatifu.
16.
Mimi nataka jina tu litajwe. Likishatajwa leo kuna kibarua napatia Wakristo. Teremka chini.
Sema Roho Takatifu.
Sema mpe. Kumbe hata katika Qur'ani kuna roho.
Ai, mimi nimesema mnamtambua. Sijasema hiyo, nimesema sema Roho Takatifu. Hebu toa maelezo bana zaidi bana.
Kwani hatumjui?
Hii sentensi si sentensi huru.
Msomaji, twende Qur'ani 3, msomaji 3:49 anataka maelezo zaidi.
Sentensi si sentensi huru.
3:49.
Hayo maelezo zaidi tunapanua sasa. Unajua lazima uende kulingana na vile muulizaji anataka. Sio lazima sasa tukubali tutii, twende sasa vile anataka tufafanue zaidi.
3:49.
Ndio.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli
Huyu ni Yesu. Mwenyezi Mungu atamfanya Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli.
kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu,
Na kuambieni na kujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu
ya kwamba
Kusaidia kwa Roho Mtakatifu. Yesu alipewa msaada na Mwenyezi Mungu, ama aliongozwa kwa mujibu wa Qur'ani kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Yesu alikuwa na Roho Mtakatifu. Karibu mama,
Haya,
mpe mic. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni yule ambaye anaongoza mitume na manabii, na tunamtambua.
Hebu sikiza. Haya sasa sikiza.
Ndio,
Nyinyi kulingana na mjibu wa maandiko mnayafundisha hakika, sio yale mitume waliotangulia wanafunza.
ndio. Kwa nini?
Na mimi naambieni ya kwamba mimi nasikia mnamwamini kwamba Jibril yule ndiye anayeleta nini habari.
Ndio.
Na mara ya mwisho Muhammad akata roho anasema hivi, Jibril haji tena ila atashuka kuleta mapigo juu ya wale wasiofuata nini dini.
Hakuna kitu kama hiyo. Wapi imeandikwa hiyo? Hiyo hakuna. Hiyo ni porojo. That is porojo. Hakuna.
Haya
Sasa rafiki yangu, subiri tusi, wewe unanitorosha, unanikimbiza.
sasa sikutoleshi bana,
Wewe niliitisha andiko, Mungu anamtambua Yesu kama mwanawe. Wewe ukatoa Luka nadhani 7:9:35.
na nitarudia ile andiko sawa.
Subiri kwanza. Sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ehe. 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 Ndio
Kwanza sauti haukutuambia ni ya nani?
tukasoma waraka wa pili wa Petro 1:20 hadi 21 ikatuambia maneno yote ilitoka juu kwake Elohim, haikuwa maneno ya wanadamu. Amini bana.
Mpewe maiki msomaji 5:37 kitabu cha Yohana, tumsaidie
ndio ajue kwa nini unauliza hiyo swali.
ndio mjue kwa nini nina shida nikiuliza hii swali. Kwa nini huyu mwalimu, yaani mimi hata nashangaa, hamjaona Waislamu wakihubiri na tukihubiri mnapiga kelele. Kwa nini nauliza hili swali? Teremka chini.
Naye Baba
Yesu anasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake
Sauti yake Mungu
hamkuisikia wakati wowote.
mpe.
Anayo
Yesu anasema sauti ya Mungu hayo hawakuisikia wakati. Rafiki yangu Myahudi,
Wewe unajaribu kunini?
Myahudi sijaribu maandiko.
Sasa hawakusikia. Haya, nikuulize hivi, nami nikuulize, kama sauti yake haikusikia wakati wowote, mbona nyinyi mnaamini Zaburi? Mbona mnaamini Taurati? Na mbona mnaamini Injili kama hao mitume au wale manabii waliandika hawakusikia sauti ya Mwenyezi Mungu?
Mpewe maiki. Kwa nini tunaamini Taurati? Kwa nini tunaamini Zaburi? Na kwa nini tunaamini Injili? Kwanza Yesu anazungumzia wale wanafunzi wake na watu wa zama zake, ndio hawakusikia ile sauti. Sio kwamba manabii hawakusikia. Kuna Musa aliongea na Mungu ana kwa ana, Daudi aliongea na Mungu, manabii wote walikuwa wakipata ufunuo kutoka kwa Mungu, lakini hapa kwa hao wanafunzi wa Yesu hawakusikia sauti ya Mungu. Sasa watatuandikiaje wakasikia sauti kutoka mbinguni ikisema huyu ni mwanangu, na hali ya kuwa sauti Yesu anasema hajawahi sikia? Sasa mimi hilo natoka najibu, kwa nini tunaamini Taurati, Zaburi na Injili? Why? Qurani 2:121.
Qur'ani
121.
2:121.
Alafu naona rafiki yangu ametulia, tutampa maiki. Ikiwa atakuwa na utulivu, tutatembea vizuri, tujadiliane moja kwa moja. Alafu pia kuna mama yetu pale, tutampa maiki pia. Kupata mama unafikiria mchezo ule akisilimu tunamuita Hadija, wewe unafikiria mchezo. Teremka chini, ndio 121.
Qur'ani 2 mwalimu mia na ngapi? 121. Qur'ani 2.
121.
Mimi nilikuwa nimeenda 200, samahani.
Ni 121.
Wale katika Ahlul Kitab
Wale katika Ahlul Kitab tuliowapa kitabu Taurati, wakapewa kitabu Injili, wakapewa kitabu cha Zaburi,
tuliowapa Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma
wakasoma kama ipasavyo kukisoma
bila ya kupotoa tafsiri yake
bila kupotoa tafsiri yake
wala kutoa hili na kutia lile.
wala kutoa hili na kutia hilile.
Hao huiamini hii Qur'ani Silimu.
Ndio wakafanya nini? Na ndiposa mimi nilikuwa Mkristo mbaya zaidi na nilisilimu kwa sababu nimesoma Taurati na Injili na Zaburi, nikawa Muislamu. Nilikuwa kanisani. Wewe unapiga kelele. Mimi nimekuwa kanisani tena karibu miaka 20 niko ndani ya kanisa. Alafu wewe unakuja unapiga kelele. Nilitoka huko.
Mwalimu, ile nyimbo tulikuwa tunaimba aje? Hebu nikumbushe ile adhuri.
Kwanza kuna zingine za Wakikuyu walikuwa kiimba adhurine kimule shiria, adhurine kimule shiria, ni Jesu waingatire ngoma yale njĩra gatagatĩ yagi.
Nifau. Nifau. Yani
Unajua hawa ni watu wa Western wanashangaa hiyo, lakini nyinyi ni mashemeji, lazima muelewe. Hata mimi nitaoa huku niitwe Mulamwah. Teremka chini,
amemaliza huko mwalimu sasa.
mpatie huyo maiki.
Aya
Umesikia sasa rafiki yangu?
Sasa nimekushika, sasa hutaepa hii sasa.
Siwezi kuhepa.
Hapo umeingia ndani ya shimo, acha ni.
Unauliza la mwisho ndio tupatie huyo aulize zake, alafu ndio tutaenda swali moja moja tukirudia.
Asante sana.
Utauliza swali moja tumpatie huyu, atauliza, tumpe huyu aulize swali lake. Akimaliza swali lake twende kwa mama. Hivyo ndivyo taratibu mzuri. Tukimuruka sio mzuri
Yeah. Nimeshukuru kusikia kwamba Waislamu mnaamini Taurati, mnaamini Zaburi na mnaamini Injili.
kabisa.
Wacha tuende katika kitabu moja cha Taurati na mniambie mnaiamini aje, kwa sababu anayeamini lazima tuonyeshe kwa matendo. Haya, fungua Kutoka 20 mstari wa 8.
8. Asante. Yaani hakuna, sisi tunaelewa tu kile watauliza.
28.
Anataka kuuliza kama hiyo naamini mada ya Sabato hiyo.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ndio?
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndio? Safi?
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao, binti yako, mtumwa wako, mjakazi wako, wala mnyama wako.
Naam. Ndio? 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 Mpe maiki. Mpe maiki.
Haya, nyinyi mnaenda msikitini siku ya Ijumaa na sio siku nzima, kwa masaa fulani tu, kisha mkatoka nje. Yaani hata hivyo naona mkienda bana.
Umetusikisia. Si kweli. Mpe huyo maiki tukwambie ukweli.
Hapana.
Alafu ulize swali, mpe.
Sawa.
Ubaya umetusikisia. Lazima kwanza tujitoe kwa kashifa. Yeye anatuonaga tukienda msikitini Ijumaa. Zaidi huyo ashawahi kukuona.
Alionea wapi? Unadanganya.
24:36 kitabu cha Qur'ani. Hebu tueleze tunaendaga lini msikitini?
24 anadanganyana waziwazi mchana tu,
Tena huyu Myahudi amekuwa muongo ati anatuonaga tukienda msikitini Ijumaa. Alituonea wapi huyu? Teremka chini.
pengine utokea town wakati wa Ijumaa peke yake.
Na kama katuona anakujaga msikiti, kwa hivyo ni Muislamu kama vile hawa wanasema nyuma ya pazia. Teremka chini.
Waonekane
Waislamu waonekane,
kwa kusali nyakati tano,
Waislamu waonekane wakisali nyakati tano. Tusali 5 times a day, sio Ijumaa, from Monday to Sunday, kila siku Waislamu waonekane msikitini mara ngapi?
mara tano Ijumaa kabisa.
Lakini yeye anaonaga lini? Masaa kidogo. Kashifa hizo. Teremka chini.
Katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu
Katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu
ameamrisha zitukuzwe,
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
na humo ulitajwa jina lake,
na humo katika hizo nyumba litajwe jina la Mwenyezi Mungu.
yaani misikiti.
Mpe maiki. Kwa hivyo sisi Waislamu tunaenda msikitini kila siku, hata siku ya Sabato tunaendaga
Haya, kama mnaenda siku ya Sabato,
zote mpaka siku ya Sabato, yani kama unanielewa vizuri.
nataka ninakuelewa, si ndio?
Ndio tunaenda from Monday mpaka Sunday, ina maana hata siku ya Sabato tunakuwaga msikitini.
Mnaenda siku ya Sabato. Haya, tubaki kwa Torati, si ndio?
Ndio.
Ingia katika hiyo Kutoka 20:1.
Haya,
Aya Kutoka 21.
hiyo kwanza 21 mzuri imeniweka nje, inanitupa nje. Sikiliza, hata nyinyi nyote hiyo inawatoa. Sikiliza
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliye kutoa katika nchi ya Misri, niliye kutoa katika nchi ya Misri.
nini? Aha. Ati hapa kuna mtu alikuwa Misri?
Amna, katika nyumba ya utumwa.
Aha, teremka chini. Sote tumetoka kwa hilo andiko, hatupo. Hilo linawahusu watu waliotolewa Misri katika utumwa, hainihusu mimi. Teremka chini.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ndio. Aha.
Endelea kidogo, nimshikie hapo kwa kona.
Endelea
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani, wala usivisujudie
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia.
Ndio. Ndio. Kwa kuwa ni Mungu.
Mimi Bwana Mungu wako mwenye wivu.
Patie Myahudi.
Ndugu zangu, ningependa kuambia Misri ni kwa utumwa. Na kuambia hivi, mtumwa, mtu yeyote aliye mtumwa ako Misri. Si lazima ikuwe ni ile Egypt tunayojua ambayo ni Waislamu sasa hivi. Ni Egypt, ni utumwa. Na wacha niwaambie leo, mtu wa Kisilimu hakui mwana wa Mungu, anakuwa mtumwa wa Allah. Lakini katika maandiko tunakatazwa kuwa watumwa. Hebu tusome katika Biblia tuone. Soma Yohana 15:15.
Msomaji, kwani ukiwa mtumwa wa Mungu shida iko wapi?
Na mtumwa wa Mungu Bwana, hiyo ni ajabu.
Hapo umefaulu bwana. Wewe unataka uwe mfalme wa Mungu. Huyu anasema nini huyu Myahudi?
Wacha asome
Inafaa tuwe watumwa wa nani?
Yohana
Saidi, tuwe watumwa wa nani?
Hey, wa Allah wa Mungu.
Huyu anataka kuwa mfalme wa Mungu.
Huyu unajua ni Myahudi, hakuna kile hawezi sema.
Itawezekana? Lazima wanajua kufuru. Mayahudi wanakufuru sana. Mwache na kufuru zake.
Aya 15:13, sio
Ndio.
15:15.
Alafu natoa kwako kwa sababu bado hata hujauliza swali, na nilitaka swali moja ndio nipeane pande hii nyingine.
15:15.
Swali bado hujauliza na kunyang'anya miki kwa sababu ulizi swali.
Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Kumbe ni rafiki ya Yesu, si ya Mungu.
Haya, sikizeni sasa. Kuwa mtumwa, haya mavazi wanayovaa ni mavazi mazuri sana. Hii kanzu ilikuwa ni vazi la zamani na tulivaa, mababu zetu walivaa, lakini dunia imebadilika, dunia imebadilika.
Na kwa nini hawa hawavai?
Hao ni watumwa waliwachwa na Muhammad, hakuambia watafanya nini wakati mavazi yatabadilika. Kwa hivyo wanatumika bado katika mavazi.
Peana maiki. Mumemsikiliza vizuri. Myahudi kama kawaida na desturi hana andiko, ameleta kashifa nyingine. Yaani huyu ni mzee wa kashifa na porojo. Ameleta porojo nyingine, akasema haya mavazi kwanza ameyasifu, akasema ni mazuri. Alipogundua kwamba ameteleza kwa sababu yeye hajavaa na wengine hawajavaa na ameyafanya mazuri, akaamua sasa kuporoga. Akasema lakini ni mavazi ya utumwa, yalivaliwa zamani, hawa wako katika utumwa. Msomaji, mtumwa wa kwanza nani?
Mwalimu
16:4 kitabu cha Walawi.
16:4 Walawi
Ndio. Unataka kufanya watu watumwa.
16:4 Walawi.
Saa hii wahi inaanza kuingia. Unamwona anaanza kuinua mikono. Hapa si Uyahudini, hapa ni Kenya, utapata shindano. Teremka chini.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Andiko ati Myahudi sikiliza. Amechukua good news hiyo hiyo si ya Baptist. Good news hiyo Biblia ni ya Seventh Day Adventist. Tunaijua. Teremka chini.
ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Ndio. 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 Ndio.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Ndio. Matakatifu. Amepatiwa version ya 204 na huyu ya Sabato. Patia mama ulize swali kwa sababu no wastage, hatupotezi wakati. Mpe.
Acha nimalizie basi.
Mpe.
Sasa sikizeni, mambo ya Walawi ilikwisha. Ile Pasaka ilikuwa inachinjwa kondoo ilikwisha. Mavazi ya kitani, kanzu safi takatifu zilikwisha. Yashua mwana wa Elohim alikuja akakufa, akachinjwa, akamaliza yote. Hivyo basi hao walibaki utumwani.
Nani? Subiri rafiki yangu. Ati unasema zote zilikwisha, Yesu alikuja akachinjwa, si ndio?
Walawi walikwisha. Walawi wafanyi kazi tena bana.
Mpe, unamwamini Yesu?
Na mwamini Yashua.
Unamwamini Yeshua?
Ndio.
Huyu anasema nini 3:11 Luka? Huyu anasema ilikwisha ile ya Walawi.
Hapo ndio umeanguka mtihani.
Sasa twende kwa Yashua yule ambaye anaamini.
Sikiliza, msikilize anaitwa nani?
Anaitwa Yashua.
Yashua, msikilize Yashua.
Yashua. Yaani zaidi hujamshika huyu.
Hiyo jina mpaka utawadhe.
Anaitwa Yashua.
Yashua. Haya.
Teremka chini.
Ni Kichina mimi. Inasema akawajibu akiwaambia,
Akajibu akiwaambia, Yesu anasema mwenye kanzu mbili
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
mpe. Yesu anasema upewe nini?
Hapo bado hajachinjwa, hajasulubishwa bana, hajakufa bana, hajakomesha makazi bana, hapo bado hajasulubishwa.
Rafiki yangu, peana maiki, patia mama huko.
Wacha mama njoo pande hii. Sasa wakati wako umeisha baba. Myahudi umepata wakati mzuri.
Wewe umepewa wakati mzuri kuliko hata huyu Mbaptisti.
Hata mzee anangojea, mzee anangojea.
Tutakupatia muda huko tu, patia mama heshima, ladies first.
Utapatiwa baadaye.
Habari mama yangu, sijui nikikuita mama ni makosa.
Nzuri sana. Mimi ni mama
Naona hiyo sura ni sio ya msichana, ni ya mama.
kabisa.
Na jina mama jina kubwa, usidanganywe na mtu.
Nashukuru.
Mama ni jina kubwa tena la heshima.
Asante.
Sawa, unaitwa mama nani?
Naitwa Felistas ama Mama Helen.
Ndiyo. Felistas ama mama Helen.
Hivyo.
Ndiyo, Muislamu.
Mkristo, kanisa ni Church of Christ.
Church of Christ, hiyo ni SDA bado.
Sawa.
Lakini imeweza kule Meru. Hiyo SDA Church of Christ. Uliza swali lako.
Mimi sitakuwa na swali.
Ndiyo.
Nilikuwa ni wakati nilikuanza kabla sijauliza swali, wakati ulikuwa unatatiza huyu kijana ya kwamba sauti itoka mbinguni, hatujui sauti inatoka upande gani.
Ndiyo. Very good.
Na wakati Mungu alimtoa mwanao wa pekee, akasema maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanao wa pekee.
Ndiyo.
Sasa huyu mwana na yule ambaye alisema huyu ni mwanangu nafaa mumsikize. Kwa hivyo ni yule Mungu ambaye aliongea kumtoa mwanawe, ndio sauti ile.
Hata huyu mwanawe hata yenyewe hata hajulikani. Kwa sababu hiyo aliposema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, hakutaja ni nani. Hata anaweza tokea mtu akasema ni huyu, tutasema nini?
Kwa hivyo ni mwana wa Mungu. Sawa.
Nani?
Sasa swali, wacha niende katika maandiko.
Ndiyo,
Nilipokuwa pale nikasikiza kusema ya kwamba ati Yesu alipokuja hakukuja katika kabila zote, kuja katika Waisraeli peke yake.
ndiyo, hiyo nilisema kabisa na sikatai hiyo, naweza fukiwa, nilisema
Ulisema nikiwa hapa. Sasa asante. Naomba nisomewe. Ukasema ya kwamba Mungu hajui kabila zingine, hajui Waluhya, hajui Wakikuyu, hajui, lakini anajua Waisraeli.
Ndiyo. Na kuona mama umesikiza kabisa, na nafasi nakupa kabisa, endelea.
Sawa. Asante. Sasa ikawa wasiwasi, kwani sisi si watu hatutaenda mbinguni? Kwa hivyo nataka nisomewe Ufunuo 7 kuanzia 5 kuteremka mpaka 9.
Ndiyo, wenye mavazi yaliyo metameta huko mbinguni
Amesema 7:5 mpaka 9.
mpaka 9, hasa 9 ndio itakuwa muhimu.
Wa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri, wa kabila ya Rubeni 12,000, Gadi 12,000, Asheri 12,000, Naftali 12,000, Manase, Simeoni, Lawi, Isakari, Zabuloni, Yusufu, Benyamini. Baada ya hayo nikaona, natazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa, kabila, jamaa, lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao.
Mkutano mkubwa. Nashukuru mama.
Aliona watu ambaye hesabu ambaye hawawezi kusabua.
Hiyo ni siku gani?
Sio sisi siku za mwisho.
Kwa hiyo sio sasa, hiyo umetoa ni ya hiyo huko mbinguni.
Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba sisi wote tutaenda mbinguni. Aliona watu.
Mama, unajua wengine wanalia lakini hawajaelewa. Wewe ni msomi unajielewa vizuri. Nasema hivi, hiyo andiko umetoa si ya siku ya mwisho.
Ili siku ya mwisho.
Na sasa mbona unapiga kelele? Wewe sikiza, huyu mama anajielewa. Wewe kama hutaki kuelewa, unajua mimi nashangaa utasikia mtu anapiga kelele hapa. Hatushindani rafiki yangu, twajaribu kujaribu kusaidiana. Ikiwa pengine mimi nitakuwa nimekosea, sio lazima unifuate kaka yangu. Hii ni mambo ya dini. Naweza kusema kitu yule mama akasema akazidi lile nililolisema, na akizidi na maana ukweli utakuwa kwake. Uchukue ule ukweli wake ufaidike.
Kama pengine huyu ni Muislamu lazima ashindwe. Ndugu yangu, hatujakuja kushindana. Na ukichukua huyu ni Muislamu acha ashindwe, so Mkristo akitoa pointi basi hiyo ni ya muhimu, ya Muislamu si ya muhimu. Ndugu yangu, utasaidika. Huenda mimi na Uislamu wangu nikasema kitu ambacho kina faida kwako ambacho hutapata kwa Mkristo, na huenda yule Mkristo akatoa kitu cha faida ambacho kitakufaidi wewe, ambacho haki kutoka kwangu siwezi kukufaidi nacho. Kwa hivyo ndugu yangu, ukichukua kwamba pengine unataka kutuelewa sisi hapa, utaelewa, lakini kama hutaki kuelewa utabaki kupiga kelele, japokuwa naamini kwamba hapa kuna watu wazima wanaojielewa na wanaelewa kile kinaendelea, na kuna wengine pia lazima tuwakubalie. Kuna wengine hawajielewi, wanavuta ile kubwa na dogo na wanakunywa dogo na kubwa, sio tuwaelewe hivyo hivyo. Mama, mimi narudi kwako. Ukweli wa andiko imetaja siku ya mwisho, mataifa yote yatakuwa yamehudhurishwa mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya kiti cha mwana nini, ambaye mwana kondoo ni nani?
Siku ya mwisho mwana kondoo Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo. Sasa tumuulize Yesu Kristo, wakati huo wanapohudhurishwa mbele zako utakuwa unafanya kazi gani? Mathayo 19:27. Hebu msikilize Yesu Kristo.
Mathayo ngapi mwalimu?
19:27. Wakati mkutano wote uko mbele za Yesu, maana hiyo ni siku ya kiyama, na mbele ya Mungu, Yesu atakuwa anafanya kazi gani wakati huo? Teremka chini.
Petro akajibu akamwambia,
Petro alikuja kwa Bwana Yesu akawa anataka kufahamu, akajibu akamwambia Bwana Yesu,
tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata,
tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe Yesu. Teremka chini.
tutapata nini basi?
Huyu Petro anamuuliza Bwana Yesu, tutapata nini basi?
Yesu akawaambia, amin nawaambia
Yesu akamwambia Petro, amin amin nawaambia
ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya,
nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya. Na hapo tulikuwa sasa ni ulimwengu mpya katika ufunuo huo ni ulimwengu mpya. Katika ulimwengu mpya,
atakapoketi mwana wa Adamu
kama tulivyoona, kuna kiti cha mwana wa Adamu, mwana kondoo. Atakapoketi mwana wa Adamu
katika kiti cha utukufu wake,
katika kiti cha utukufu wake,
ninyi nanyi mtaketi katika viti 12
nyinyi nanyi wanafunzi wangu mtaketi katika viti 12.
mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Mpe. Kumbe Yesu na wanafunzi wake hiyo siku itakuwa ni kuhukumu kabila 10 na ngapi?
12.
Kumbe hata kama mataifa wako pale, wanafunzi wa Yesu wanahukumu kabila 10 na ngapi?
Sawa.
Wewe mama amekuja amejipanga na yake, utamkoroga akili shindwe.
Wache nimalizie niamuke sita.
Ndio, hata usio na shida.
Wache kwa hivyo sisi tunaita pastor. Wewe unaitwa nani?
Nyinyi wewe unaitwa pastor.
Tunaita, nataka nikuite jina la Yesu.
Na sisi tunaitwa hivi 12:40 Nehemia.
Namalizia hivi.
Subiri, nataka nikueleze naitwaje, si umeniuliza. 12:40 Nehemia, sisi hatuitwi pastor. Pastor unaweza ukienda hapa hotelini Jamia Mosque utaje pastor, utaletewa chakula.
Ndivyo walivyosimama
Shauri yako. Teremka chini.
Nehemia
Nini?
12.
12:40.
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
Ndio. Ndio, hapo ananiangalia kweli.
Na mimi
Teremka chini.
Nehemia na nusu ya mashehe pamoja nami.
Ndio. Mpe. Kumbe tunaitwa Sheikh.
Sheikh. Kwa hivyo Sheikh, nasema hivi, kusema ya kwamba Yesu hatujui sisi na amejitakulia walio wake.
Ndio. Ndio.
Ndio maana nikasema ya kwamba hesabu ambayo watu walionekana wengi ambaye hapana Mungu mtu awezaye kuhesabu. Lakini na nani? Si ni sisi.
Sio nyinyi.
Hapa hapo.
Mpe huyo maiki, sikiliza maneno. Msomaji, twende kidogo mpatie andiko moja muhimu sana katika Matendo ya Mitume 5:31, alafu turudi tuwagawanye.
Mwalimu, Matendo ya Mitume 5:31 inasema hivi,
5:31. Ndio. Acts of Apostles.
5:31,
Ukipanda hivi hivi utakuta kanisa ya mitume iko pale. Kumbe walikujaga Kenya. Teremka chini.
mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume
Mtu huyu ambaye ni Yesu, Mungu amemtukuza Yesu kwa mkono wake wa kuume.
awe mkuu
Yesu awe Panaguza roho yako sana. Teremka chini.
Awape Waisraeli, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Ati ndio wadhambi mpe. Mama, Yesu anasamehe kina nani?
Tumesamehewa sisi wote, taifa lote mzima, wote.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena mama, sikiliza, ana funguo yake.
Mtu
Matendo ya Mitume 5:31.
huyo, angalia tu hapa, mtu huyo
Mtu huyu ambaye ni Yesu, mtu huyu ambaye ni Yesu.
Mungu
Kuna pasta wangu alikuwa hapa jana na naona namkosanisha, sio wewe, ni wewe. Anasema niendelee. Ni pasta wangu wa jana na alikuwa kuje leo na amekataa. Haya sawa, lakini nashukuru kwa kuwa kwa mkutano. Barikiwa.
tunamkubalia. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mtu huyo ambaye ni Yesu, Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, na hakuna mtu anakataa. Yesu ana utukufu. Teremka chini tena, Yesu awe mkuu.
awe mkuu na Mwokozi,
Tena hatukatai Yesu ni Mwokozi,
awape Waisraeli toba.
sio Wabaluya.
Hapana,
Wewe kuna Wasamburu, Wakikuyu.
hakuna. No.
Oh mama, Yesu anakukataa. Awape ndio, ndio,
Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
patie huyo. Wewe kwanza hatuwezi kukupa kabla ya huyu.
Nimpe mama.
Patia huyu mic. Mama umeridhika?
Acha ikae tu.
Asubiri kwanza, usiseme ikae mama yangu.
Okay.
Nafasi yako. We tulia, unamchanganya mama.
Sawa. Ningali pale katika mstari wa 9, rudia 9 hapo, Ufunuo 9 nielewe.
9.
Sasa acha nisome ya mama.
Soma ya mama.
Haya, mpaka mbele. Baada ya hayo nikaona, natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa.
Ndio?
Niruke huko. Nisomee hapa 11. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kila kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne,
Ndio. Alafu hao malaika Waislamu, angalia maneno.
nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu.
Malaika ndio. Yaani malaika hii ndio hali yao. Walikuwa hali hii. Wewe unapiga makofi, unakalia kiti, kuna meza, ati unafanya ibada. Unapeleka starehe nyumba ya Mungu.
Sawa.
Ameelewa mama, patia huyu. Rafiki yangu, nadhani unaona mkutano tunaendelea namna tunavyoendelea, na kila mtu ako na haki, bora tufuate taratibu, na tunaomba samahani kwa lililotokea hapo kabla.
Naam, naam, naam. Nashukuru, nashukuru. Sawa.
Turudi kama wanadamu, twende polepole na kwa uzuri.
Sawa.
Ndio.
Naomba pia tuache kukejeliana kwa sababu si vizuri eh?
Naam. Nashukuru, nasikia pia mimi. Unajua pia mimi ni mwanadamu, naweza kosea.
Nimesha kusamehe tuanze.
Sawa, na naweza kubali makosa yangu.
Nilikuwa nimekwisha kuuliza swali sura ya 5:35 na nilikuwa na maswali mengi, lakini sasa hilo moja bado lilikuwa halijaridhisha na naomba lisomwe tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu
Haya, isomwe.
Raha. Haya, 5:35 Qur'an. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikia kufikiria pepo yake.
Nakusikiza,
sasa andiko liko wazi ya kwamba wanaoambiwa humu katika Qur'ani, enyi mlioamini, ni Waislamu. Na nilikwisha kutangulia kukuuliza, je, ninaweza nikakwambia uketi vizuri wakati ushaketi?
nikakueleza ni kweli.
Haiwezekani.
Nilikueleza inawezekana. Unajua unaweza kuwa umeketi, keti vizuri.
Na nataka
Unaona, alikuwa ameketi lakini nimemwambia keti vizuri akaketi.
turejelee kwa sababu jambo lilikuwa uliposema, nilipouliza kama kwamba mtu akiwa ameketi, ukasema ndio anaweza kuwa ameketi lakini hakuketi vizuri.
Ndio.
Nikarejelea swali langu tena nikauliza, ikiwa je ameketi vizuri, unaweza kumwambia aketi vizuri? Ukasema hauwezi kumwambia. Ndio basi tukarudi katika hilo andiko ambalo limekwisha kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu Anawaulizeni nyinyi, kwa sababu maneno ya Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Anawaambia nyie Waislamu ya kwamba mtafute njia ya kumfikiria. Kumaanisha nini? Njia hiyo hamna.
Sasa ni swali ama ni jibu na jibu?
Halafu wewe na tunarudi bado
Rafiki yangu, pole pole. Hiyo ni swali unauliza ama bana umezungumza na ukatoa jawabu lenyewe.
nikatoa maelezo haya.
Sasa mimi nitakuwa, subiri rafiki yangu, hebu nisikize.
Samahani.
Mimi nitakuwa na kujibu nini?
Sasa tulia basi, swali litakuja tu, swali litakuja.
Hiyo sio swali.
Swali ni je, wewe uniambie unaitwaje wewe?
Mimi mpatie huyo maiki. Si unataka jina langu?
Niambie tu jina lako, kwani mbona mpaka nimpe maiki? Niambie tu wewe ni Muhammad, mbona nimpe maiki?
Si umeuliza swali? Ndio nijibu swali. Wewe fuata tii kanuni na sheria za hapa kwako nyumbani. Msomaji kauliza jina langu 23:50 Luka.
Ni aya natoa 23:50 Luka mpaka aya.
Mimi mpaka nikupe haya. Wewe unacheza wewe hapa.
Natazama, natazama, akatoka mtu mmoja
Unafikiria mchezo hapa? Kupa ndio. Natazama akatoka mtu mmoja, jina lake nani?
jina lake Yusuf.
Mpe. Mimi naitwa Yusufu rafiki yangu.
Nashukuru.
Ndio.
Basi jina lako mpaka ulitafute kwenye shimo.
Na si shimo mpaka nikuwekee sawa.
Sasa swali, Yusufu,
Ndio.
wewe kama Yusufu, Allah amekwisha kuambia kwamba uitafute hiyo njia, umeipata?
Ndio. Mimi mpe huyo maiki nikueleze kama nimepata. Msomaji, kwa nini hawa wanaambiwa watafute 7:201?
Mwalimu inasema hivi,
Sikiliza vitu hapo. Allah anaweza kukuambia utafute, lakini uko nayo. Soma.
wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu
Wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu,
zinapowagusa pepesi za shetani
maana shetani ni mharibifu na shetani anatembelea yeyote, hata anaweza kuja kujaribu kukushawishi. Alikwenda kujaribu kumshawishi Yesu, si alijaribu hata kumjaribu Bwana Yesu. Sio shetani anaweza tembelea yeyote, hata walioamini wanaomuogopa Mwenyezi Mungu wanapojiliwa na pepesi za shetani wakaasi, ndio
wakaasi kama hivyo kujibizana na mafasihi,
kama hivyo kubishana na ama kujibizana na mafasihi, mara ukumbuka tahamaki.
mara hukumbuka tahamaki, wamekwisha iona njia,
Tulikuwa tumeona njia. Yani ukienda kuteleza kidogo wewe Muislamu na unamuogopa Mungu, ukienda kuasi kidogo huwa unaenda unakumbuka, tayari nishaona nini mpe.
ashaona njia.
So hata wakiambiwa watafute huwa wanakumbuka tayari washafanya nini.
Waona mambo hayo eh?
Mambo hayo
Hebu soma Qur'ani 7:16 alafu
sawa, isomwe.
uangalie mambo kwanza.
Haya, msomaji umeona mpaka mwenyewe anasema unaona mambo hayo.
Yani mambo mazuri.
Tukienda polepole mambo utayaona. Teremka chini.
7:16 Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotevu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka ili niwapoteze.
Ndio. Huyu ni Ibilisi. Ndio. Hapa kwa boss. Mpatie mic.
Mabano.
Ndio.
Nataka usome bila mabano eh?
Msomee bila mabano. Msomee, yani soma Qur'ani vile yeye anataka. Huyo mwandishi aliyoandika hapo hana akili. Huyu ndiye amesoma zaidi kuliko yeye. Haya, soma vile anataka yeye.
Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotofu, basi nitawakalia katika njia yako iliyonyooka.
Ndio.
Kwanza msomaji unaposoma Kiswahili soma vile kilivyoandikwa. Ngoja, subiri. Soma tena, nataka usome vile ilivyoandikwa.
Haya, atasoma. Hebu msomee vile anataka. Msomaji, tafadhali msomee vile anataka.
Kiswahili kitukuzwe. Umeniambia kwa mabano nisiingie.
Tuone kama itageuka.
Haya, siingii kwa mabano.
Haya.
Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotofu, basi nitawakalia. Mabano naondoka katika njia yako iliyonyooka. Mabano nimeondoka mara mbili, mara tatu.
Wajua ujanja wa usomi ni kupinda ndimi. Wajua huyu amesema katika njia yako
Sasa shida yako msomaji ya muumi, Unajua msomaji hahusiki.
Ngoja, ni msomaji. Wewe ndio nakwambia msomaji wako astahili kusoma.
Sasa chukua usome. Sasa soma wewe. Soma. Muoneshe amekosea wapi.
Nataka kumuonyesha makosa yake. Nataka kumuonyesha. Utaniruhusu nimuonyeshe?
Muoneshe mahala amekosea.
Sasa andiko hilo limesema, hebu Qurani. Sikizeni. Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotofu, basi nitawakalia katika njia yako iliyonyoka.
Hivyo ndivyo amesoma.
Sio iliyonyooka, ni iliyonyoka. Njia yako iliyonyoka, sio njia iliyonyooka. Sasa nataka usome Kiswahili, ujanja.
Chukua maiki msomaji. Msomaji, 4:7 kitabu cha
Si imeandikwa iliyonyooka.
subiri msomaji.
Ndio.
Unajua mimi namjua na hizi zote ni porojo. Sasa amekosa swali la kuuliza, anatufundisha Kiswahili, na hiyo ndio inafanya mimi ni mnyime maiki, kwa sababu hana swali. Sasa lile alikuwa kibisha, subiri kwanza.
Mwalimu, nataka kufanya kitu rahisi tu. Hebu nisomee hii jina imeandikwa aje?
Hebu soma Myahudi.
Imeandikwa aje? Iliyonyooka
Imeandikwa iliyonyoka.
Si sawa? Si sawa? Shida iko wapi? Mpe maiki. Sasa swali lako, shida iko wapi?
Kuna shida, wajua tatizo ni kusoma.
Sasa swali lako.
Kama wewe hauoni tatizo, mimi naona tatizo kwamba huyu anasema njia iliyonyooka na andiko limesema ni njia iliyonyoka.
Swali lako ni sawa?
Kuna tofauti.
Sote ni sawa. Mpe hiyo maiki msomaji. Chukua maiki. 626 inasema nini?
626. Yaani hiyo ndio kunifundisha Kiswahili.
Alafu sikiliza msomaji, kile nimeelewa, huyu hana swali kabisa, hana swali.
Kweli kabisa ana swali.
Soma, wallahi hana swali.
Na hii dini ya Uislamu
Mimi nimefanya mijadala hii Kenya mzima na nimekutana na wengi, huyu swali hana. Time wasting. Teremka chini.
sio hasira, anasema kweli.
Nasema ukweli na wala mimi sijakasirika tena, niko sawa.
Na hii
Sasa hivi mimi niko sawa, wala sina hasira. Nasema ukweli, huyu hana swali. Limeisha. Wakati nimevuta ile ya kwanza, swali limeisha, ako flat. Teremka chini.
sasa anatufundisha Kiswahili.
Sasa anafundisha Kiswahili, tuanze A, A inakaa kibada, B inakaa sidiria, ama B inakaa kama. Teremka chini, anataka iwe nyoka.
Iliyonyoka ati iliyo snake. Yaani Kiswahili gani unanifundisha ndugu yangu?
Anataka iwe nyoka, iwe snake.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
iliyonyoka, ndio.
Bila shaka tumezipambanua aya namna hivi kwa watu wenye kukumbuka.
Ndio hizi aya zinafafanuliwa, ile ile ni njia iliyonyoka. Mpe maiki swali, mimi nataka swali.
Swali nilikuuliza, unajua kwanza nimekuwa na matatizo na usemi wake, lakini wewe hupendelei mtu akirekebishwa katika usemi. Na unajua mtu unapotamka maneno yanaweza yakaelezea jambo. Unaposema kwamba njia iliyonyooka na andiko limesema njia iliyonyoka, sasa lazima tuulizane, je, ni yeye anayekosea au ni mwandishi aliyekosea? Umeona? Sasa swali ambalo mimi nilikuwa nalo ni kwamba Mungu alisema ya kwamba Waislamu waitafute njia ya kufikia. Wewe umeleta maneno mengine ukasema kwamba mtu anaweza kuwa amepotea, na ukasema kwamba katika kupotea unaweza ukarejeshwa katika njia, kwamba hiyo njia ilikuwa imepotea ama wewe ulikuwa umepoteza ile njia. Sivyo ndio ambavyo umesema?
Kweli. Mpe huyo maiki.
Bado ninaendelea.
Peana maiki. Umeniuliza sivyo ulivyosema. Sasa chukua maiki msomaji. Unaona sasa, nilisema hapa kuna walevi hawaelewi. Huyu brother amenisigizia, amezungumza maneno ambayo sijaongea. Nikitaka kurekebisha vile nilivyosema, unasikia mwachie maiki. Hapa sio Arsenali na Man U. Hii maneno ya dini brother. Kama uko na swali huko, meza ya maswali iko huko.
Kiti iko hapa baba.
Msomaji,
Na kama umelewa hatukuruhusu.
nilitoa, wachana naye, nilitoa andiko likasema kuna waliomwogopa Mwenyezi Mungu, mara hujiliwa na shetani akataka kuwapoteza.
Yaani pepesi za shetani.
Zikataka kuwapoteza. Kisha wakati karibu wapotee, wakagutuka mara Already wanayo nini?
Wanayo njia.
Sio kwamba ati already wanakumbuka njia, already ipo, wako nayo. Na ndio nikatoa 626, Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Nikamrudia tena, na hii ni mara ya tatu, aulize swali mpe.
Uliza swali baba.
Wajua nimekuona wewe ni mjanja sana na wala hautaki. Unajua wewe unajua mahali ambapo naelekea. Huyu ni mjanja, na kila wakati ninapotaka kuuliza ninapokonywa maiki.
Simuelekee basi. Aelekee baba.
Sasa naomba nisipokonywe maiki. Umesikia? Nimeomba nisipokonywe maiki. Kuwa tu mpole, kwa sababu maswala ni kuwa tu mpole.
Sikiliza rafiki yangu, hebu nisikize, shikilia mic, hebu nisikilize. Mic mpaka uulize swali ndio nakwambia peana mic, na ukinisingizia nakwambia peana mic. Lakini kama unauliza swali na haujakamilisha swali, huwezi pokonywa mic. Kwa hivyo kwa sasa wakati unaweka statement yako, hakuna mtu anakuitisha mic. Mic mali yako nimekupa.
Hebu nisomewe andiko moja alafu niulize swali langu niende nyumbani. 3:7.
Haya, amenipa mwenyewe mic, sijampokonya jameni.
Anasema ulize swali lake aende nyumbani.
Aya 3:7 Qur'ani.
Mambo ya Qur'ani imekuja kwa nyingine hazieleweki nini?
Yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki Qur'ani. Ndani yake zimo aya muhkam, nyepesi kufahamika, ambazo ndizo msingi asili wa kitabu hiki, na ziko nyingine mutashabihat, zinababaisha kama habari za akhera, za peponi, motoni na mengineo, ambayo yamehusika na roho. Wale ambao nyoyoni mwao mna upotofu wanafuata zile zinazobabaisha kwa kutaka kuwaharibu watu na kutaka kujua hakika yake vipi. Endelea matosha. Na hakuna ajuaye hakika yake vipi ila Mwenyezi Mungu. Na wale waliozama katika elimu husema tumeziamini zote zimetoka kwa Mola wetu, na hawakumbuki isipokuwa wenye akili.
Swali: Qur'ani ni maneno ya nani?
Ndio swali lake. Usomaji imeisha, si ndio?
Kabisa.
Swali lake ni Qur'ani ni maneno ya nani, ili ajibiwe aende nyumbani akalale. 15:9 Qur'ani. Kwani ni mimi nimesema? Si ni yeye amesema?
15:9 unarudia vile amesema. 15:9.
Unajua mtu yani unarudia kile yule amesema, wanaona umesikizia tena. Maskini Wakenya sisi wazito, maana sote Wakenya twajijua.
Hakika sisi ndio tumeteremsha mawaidha haya, tulioteremsha mawaidha haya, hii Qur'ani, na hakika sisi ndio tutakao yalinda.
Ndio sisi, anayesema sisi nani? Twende Qur'ani sura Yasin, sura ya 36 aya yake ya 5. Yeye ndiye ameteremsha na yeye ndiye atakayeyalinda.
36 aya yake ya 5 inasema hivi: na hii Qur'an ni uteremsho wa mwenye nguvu
5. Ndio. Na hii Qur'ani ni uteremsho wa mwenye nguvu na mwingi wa rehema ambaye ni Mwenyezi Mungu.
na mwingi wa rehema.
Kwa hivyo Qur'ani imetokana na Mwenyezi Mungu na Qur'ani ni maneno ya Mungu. Mpe maiki
Katika Qur'an 3:7, swali langu ambapo lilikuwa limetokea, Qur'ani ilisema wazi na narejelea ya kwamba tumeziamini zote zimetoka kwa Mola wetu. Anasema na wale waliozama katika elimu husema tumeziamini zote zimetoka kwa Mola wetu, na hawakumbuki isipokuwa wenye akili.
kabisa.
Naomba nisome kitu katika Qur'ani hii nilionayo, halafu utaniruhusu niende nyumbani.
Sawa.
Naomba nyote msikize.
Kwa makini. Ninasoma ni sawa.
Sema unasoma wapi? Ndio.
Ninasoma katika maelezo ya Sheikh Abdallah Farsi
Oh, maelezo. Asante.
kuhusu ni kweli ni maelezo ya Sheikh Abdallah Farsi ambaye alikuwa chief kadhi na ni mkuku kuliko wewe katika elimu.
Ni kweli. Ndio. Ndio. Hiyo ni yako. Mambo ya elimu kila mtu ana yake.
Sawa. Sasa sikizeni.
Rafiki yangu, hebu nisikize.
Sikilizeni.
Nilisema nitakusimamisha ukiongea kitu, siku haupeani mic, ushikilie. Ushikilie. Amesema Chief Kadhi alikuwa na elimu kuliko mimi. Hivyo ni makosa kusema. Kwa sababu subiri, Chief Kadhi huyu Sheikh marehemu Abdullahi Al-Falsi, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa hajui Biblia kama mimi.
Haya.
Kila mmoja amepewa ujuzi wake. Alikuwa na ile elimu yake aliyopewa na Mungu, na yangu ni kado. Turudi kwako.
Ni sawa kujisifu kwako si hoja. Hebu sikilizeni. Athari ya uchawi juu ya Mtume. Kwa Wakristo ambao hamjui, Muhammad alirogwa na pengine alipigwa mafupa. Swali la pili lijitokezalo kuhusu sura hizi mbili ni kwamba kwa mujibu wa hadithi, uchawi ulifanywa dhidi ya Mtume, naye akawa mgonjwa, na ili kuiondoa athari hiyo ya uchawi, Jibril alikuja na kumpa maelekezo Mtume ya kusoma sura hizi. Watafiti wengi wa zamani na wa sasa wamelifanyia upinzani jambo hilo, kwamba ikiwa hadithi zitakubaliwa, basi mfumo wote wa sheria utakuwa ni wa kutiliwa shaka, kwa sababu kama Mtume aliweza kuathiriwa kwa uchawi, na kwa mujibu wa hadithi hizi kweli kweli uchawi huo ulionyesha uthari yake, basi narudia tena, basi hatuwezi kukaidi au kukana hadi kiwango gani maadui waliweza kumfanyia Mtume aseme na atende mambo kwa nguvu ya uchawi. Na katika mafundisho yake mambo mangapi yatoka kwa Allah na mangapi yanatokana na athari ya uchawi juu yake. Kwa hivyo haijulikani kama Qur'ani yote ni maneno ya Mungu kwa mujibu wa Sheikh Abdallah Farsi.
Mpatie huyo maiki msomaji.
Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Kabla aende, usiende, kabla uende nyumbani. Yaani sisi tutazuia uende. Peana hiyo Qur'ani isomwe. Hiyo umesoma.
Nipe, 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 nipe.
Peana, peana. Wachana naye. Msomaji.
Hata mwalimu nakataa, na mimi nipe Qur'ani hiyo amesoma.
Akupatie hiyo.
Nipewe, nataka nipewe.
Amepoteza watu
Mbona waficha? Itoe, wekelea hapa.
Amewekelepo.
Nipewe nisome na mimi.
Mpatie asome.
Hapo. Nataka hapo hapo.
Msomaji.
Hapo kuna ujanja mwalimu.
Takbir.
Nataka hapo hapo.
Msomaji akupe usome.
Hey. Nataka hapo hapo, wekelea hapa. Wekelea.
Apeane.
Wekelea.
Ameshikwa.
Wekelea.
Unajua ukishikwa ushikamane.
Wekelea moja.
Alitaka
Wekelea mbili. Wekelea tatu. Wekelea.
sio kwa kitu kingine.
Ekelea.
Tunasikia raha tukisema uwekelee.
Wacha mambo mengi, wekelea. Wekelea. Wacha mambo mengi, wekelea.
Haya sasa soma.
Nyamaza, tulia.
Tulia.
Tuliza, tuliza. Aya. Adhari ya uchawi juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Wewe tulia.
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 Swali la pili.
Swali la pili.
Hiyo ni swali ya kwanza.
Ndio.
Swali la pili
Ndio.
lijitokezalo kuhusu sura mbili hizi ni kwamba kwa mujibu wa hadithi uchawi ulifanywa dhidi ya Mtume naye akawa mgonjwa.
Lijitokezalo ndio. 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 Ili usahau kwanza, hili ni swali.
Ni swali
Ni swali, sio kwamba imesemekana. Ni swali.
inazidi kusema kwa mujibu wa hadithi uchawi ulifanywa dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akawa mgonjwa, na ili kuiondoa athari hiyo ya uchawi, Jibril alayhi salatu wasalam alikuja na kumpa maelezo Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma sura hizi.
Ndio. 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 Ndio.
Watafiti
Ndio.
wengi wazama Zamani na wao wa sasa walifanyia upinzani,
Ndio. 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 Kumbe hayo maneno aliyozungumza ni ya upinzani.
alifanya upinzani kabisa jambo hili.
Mawe.
Jambo hili ni la upinzani, limepinduliwa kabisa mwalimu, pingwa. Hii ni mambo yamepingwa ndugu yangu, alafu natuletea hapa kwamba ikiwa hadithi zitakubaliwa, basi mfano wote wa sheria utakuwa ni wa kutiliwa shaka, kwa sababu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuathirika kwa uchawi, koma na ya kwamba kwa mujibu wa hadithi hizi kweli uchawi huo ulifanywa, athari yake ni maswali hayo.
Nachukua mawe hapa.
Basi hatuwezi kukaidi au kukana hadi kiwango gani maadui waliweza kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema na atende mambo kwa nguvu ya uchawi, na katika mafundisho yake mambo mengi mangapi yatoka kwa Allah na mangapi yanatokana na athari ya uchawi juu yake. Si hayo
Yaani msomaji, nimeelewa kabisa kisa chote vizuri sana, kiko wazi.
umekielewa kabisa?
Ila kama mtume alipoletewa mambo ya uchawi, hapo hapo malaika alitumwa na sura hizi mbili, subiri, Suratul Falaq na Suratul Nas, akafundishwa kuondoa ile, mtume akawa yuko sawa.
Sijamaliza mwalimu.
Lakini kuna maadui wa Kiislamu wanaosingizia mtume. Tuelemka chini, na ndio hayo masingizio huyu alisoma
Aya, pia wanasema, yani kuna watu wanasema haya maneno Farisi yameandika,
sawa sawa na huyu ndio alikuwa akitaka kusema, alafu atoke akimbie. Teremka chini.
wanakusoma hapa chini.
Ndio, ndio.
Pia wanasema kuwa hadithi hizi zapingana na Qur'ani,
Aha. Hizo hadithi zinapingana na Qur'ani.
kama ilivyo katika Qur'ani kuwa tuhumu hiyo batili,
Ndio. Ni batili, hiyo ni batili, hiyo ni kumtuhumu mtume, ni porojo. Yaani hata huyu amekuwa porojo kama yule.
tuhumu hiyo batili toka, sijui mwalimu nimalize, toka toka kwa makafiri,
Ndio. Ndio. Maliza. Maliza msomaji. Ndio. Kumbe makafiri ndio wanaleta hizo nini?
tuma iliyotajwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amerogwa naye ameathirika na uchawi
Na ndio huyu ameleta. Ndio. Kumbe hiyo ni tuhuma za nini?
za makafiri,
Na huyu anatusomea tuhuma za nini?
za makafiri.
Alafu atoke aende. Enda sasa, mpe Qur'ani yake aende.
I see you.
See you. Patia huyo.
Haya basi.
Ndio.
Sasa nina swali na kabla,
Ndio.
Waislamu takbir,
Takbir!
takbir.
Takbir! Msomaji, kabla uingie kwa swali la huyo, nisomee kitabu cha Imprimatur Bible, Marko 3:20.
Wanajitia mjanja. Marko 3:20.
African Bible 3:20.
Marko 3:20.
Kumbe alikuwa ameleta porojo, alitaka kusoma hiyo porojo akimbie. Tumeisafisha aende nayo nyumbani sasa. Teremka chini.
3:20 inasema hivi, akisha akaenda nyumbani.
Ndio. Eha. Ndio. Maelezo yake, tanbihi yake.
3:20, asimusikize basi.
Ndio. Ndio.
3:20 mwalimu, tanbihi 3:20.
Tanbihi.
Aya, 3:20. Amerukwa na akili.
Ndio.
Jamaa wa Yesu hakuweza kupokea wazi uwazi wake kwa aina zote za watu, kuwakaribisha watu wote katika nyumba yake, kuichanga
Ndio. Eha. Ndio. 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 Kumbe jamaa za Yesu walikuwa wakisema amerukwa na nini?
na akili.
Hiyo ni porojo. Watu walisingizia pia Yesu amerukwa na akili, wakasingizia Yesu amerogwa. Hiyo ni kawaida. Patia huyo mic.
haya, kabla sijauliza swali langu nataka nifunguliwe.
Ndio. Na kama kuna mwingine mgeni pia ako na swali akaribie. Karibu. Rafiki yangu wa Israeli, habari gani mzee wangu? Nashukuru nimekuona kwa muda, na wewe ni mzee mzuri, nimekuona ukisikiza na ukijaribu kutumia hekima kama mzee. Karibu sana. Hawa ndio wazee tunataka bana. Huyu simtaki. Huyu wewe hatukutaki. Shitwe. Sawa, endelea.
Ningependa nisomewe katika Biblia hiyo Kutoka 24.
Kutoka 24, alafu ustadhi pisha moyeni.
Ndio.
Kutoka 24.
Yani mwalimu.
Ndio. Yaani huyo jamaa nilijua tu tutampa Shindano hakujua Yusufu ni nani.
Alafu anafikiria hapa nimefunga macho, naangalia tu Qur'an.
Hajatujua. Unajua juu tulitili na baba zake kule Nairobi na Mombasa.
Na kusema baba zake, hatusemi baba wazazi, yaani walimu wake wakuu wakuu.
Baba wale walimu wakubwa, mmoja yuko hapa Dasha, ako hapa Kitale bado, ako pale stage.
Mwalimu
Soma
huyu akina nani ule jamaa wa Sunday ule.
ndio.
Inasema Mungu akanena maneno hayo yote.
Oh, akina Bernard Hope FM.
Hope FM inasema usifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Ndio. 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 Ndio.
Swali langu ni je, kama Mungu amekataza mtu asifanye mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho duniani wala kilicho majini chini ya dunia, enyi Waislamu, nataka mniambie ishara ya mwezi na nyota kwanza ya Pentagon inafanya nini misikitini mwenu? Nyota hiyo ni ya Pentagon.
Oh, ati lili?
Hujasikiza swali?
Sisi hatuna Pentagon msikitini
Muko na nyota ya Pentagon ambayo nyota hiyo pia waabudu shetani wanaitumia ya Pentagon, ama niichore?
la mwezi. Sikiliza, mwezi, ishara ya mwezi, nyota, hizo zote zinakuwa kwa msikiti kwa sababu ni ishara za Mungu. Mpe huyo maiki, mpe maiki huyo, mpe maiki, mpe maiki huyo.
Amri imekataza ikasema usijifanyie. Rudia hiyo swali, soma hapo 4.
Msomaji
Umeuliza swali lako, naam.
Yoshua bin Sira
Asome hapo kwanza basi. Hiyo ni amri, umesema mnaamini Torati.
Aya, umeuliza swali ndio tunajibu.
46. Yoshua bin Sira gapi? 46:10 ama 46 gapi?
Anafika tu mwalimu 43,
43:6. Yoshua bin Sira 6.
aya 43:6.
Ile mwezi ni ya dalili tu za kuonesha utukufu wa Mungu, sio kwamba iko pale kwa sababu tunaabudu.
Tunaabudu
Waislamu hatuabudu nyota wala mwezi. Wewe wa wapi? Teremka chini.
mwezi nao pia huangaza kwa wakati wake,
Mwezi nao pia huangaza kwa wakati wake ili kutawala nyakati.
ili kutawala nyakati na kwa ishara ya ulimwengu.
Kumbe mwezi ni ishara ya ulimwengu. Ukiona pale msikitini inaonyesha tuko ulimwenguni, ni ishara ya ulimwengu.
Kutoka kwa mwezi ni dalili ya sikukuu.
Kutoka kwa mwezi, na ndiposa Waislamu sikukuu zao zote wanaangalia mwezi. Wewe unasherehekea Krismasi, uliona mwezi gani? Unasherehekea Waislamu ili sikukuu yao ifike na ijulikane imefika. Unasikia kama mwezi umeonekana, wanaangalia mwezi. Mpe maiki, hatuabudu mwezi sisi. Tena uko nje, uko ndani ya msikiti.
Hebu sikizeni, hii ni amri na inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano.
Amri kwa kina nani?
Si mnaamini Taurati jamani?
Mpe huyo maiki, mpe maiki arudie andiko.
Si nyinyi muamini Taurati? Haya, sikiza, wacha nimalizie. Mkitaka kujua ishara ya mwezi, fungua Ufunuo 12, soma kuanzia kwenyewe. Msikie mwezi inatakana iko wapi, juu ama chini? Soma Ufunuo 12.
Si unakuwaga juu, hatuwekagi chini. Mwezi tunawekaga juu,
Nyinyi mnaweka juu, mnaweka juu, lakini kwa ibada wacha isomwe Ufunuo 12.
asi kwa ibada. Hebu patia na maiki, patia na maiki, patia na maiki.
Ufunuo 12.
Sisi Waislamu, huyu ni wa wapi? Hatuabudu nyota wala mwezi. Na ukiona dalili ya mwezi ama nyota imewekwa kwa mnara nje ya msikiti, nje juu, tena hauwaki ndani. Ndani ya msikiti hakuna maumbile ya kiumbe chochote ndani ya msikiti. Msikiti uko plain. Tembea ustadhi, naomba tukimaliza mkutano umchukue Myahudi umpeleke msikitini umtembeze, maana ako na porojo mingi. Patia huyu Mwisraeli.
Nimalizia bana.
Habari gani Muisa? Mlipiga kelele hivyo, mwenzenu mzee wenu ameenda hana lolote.
Nzuri sana.
So msubiri, hata huyu tutamtengeza. Israeli,
Yeah.
unaitwa nani? Unajua nimekuita kulingana na kilema pale juu.
Mimi ni Mwisraeli kabisa.
Wewe ni Muisraeli.
Yeah.
Na huyu unajua pia ni Muisraeli.
Sawa tu, kama ni Mwisraeli ni sawa.
Haya, lakini huyu ni Muisraeli mu SDA. Wewe
Mimi ni Mwisraeli.
wa Jumapili.
Zote siku ni za Mwenyezi Mungu na ni yetu.
Ananiekelea bana. Unanisingizia.
Siku zote ni zetu.
Hebu kidogo msikize huyo hapo.
Naomba Waislamu tafadhali jaribu kuingilia mtu yote nje.
Wewe, halo, usijaribu kuongelesha mtu hapa.
Waislamu tunaanzia.
Kama wewe ni Muislamu, uheshimu hawa, uheshimu. Sawa, sawa, pole sana ndugu yangu.
Sole rafiki yangu, tafadhali, huu mkutano ni wangu.
Usiongeleshe. Kuna ruhusa.
Muislamu asijaribu kumjibisha Mkristo, hiyo hata sio dawa. Tukitaka upendo na kuishi kwa upendo, lazima tuheshimiane sote. Muislamu amheshimu Mkristo, Mkristo amheshimu Muislamu. Hapa tuko kwa maneno ya dini na hatujayaleta kwa chuki, tumeyaleta kwa upendo. Kwa hivyo rafiki yangu, kama kwanza Muislamu, naomba sana ujaribu sana kuwa na uhusiano mzuri na hawa ndugu zetu hawa, tuwe na uhusiano mzuri nao. Unajua mimi nimetoka kwa family za Wakristo, mimi nimetoka kwa Wakristo, ndio baba zangu, ndio ndugu zangu, lakini kidini mimi ni Muislamu na nawaheshimu sana sana sana. Hapa ukiona hii ni maandiko, ni kufundishana tu, na lazima kiimani tulubane kiimani, lakini kimwanadamu lazima tupeane heshima sote, hiyo inatakikana. Haya, turudi kwako rafiki yangu.
Ya.
Sijui kama unalo swali.
Swali ninayo.
Ndio.
Swali yangu iko kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22:18.
Aha. Sawa sawa, atasoma, usiongeze usipunguze, ndivyo hivyo.
22:18.
18. Ehe.
Namshuhudia kila mtu ayasikia maneno ya unabii wa kitabu hiki, yaani Biblia.
Ndio. Ehe.
Mtu yoyote akiongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki, na mtu yoyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu katika sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Ndio. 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 Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Safi. Naam. Ndio, na nimekusikia mzee wangu.
Ya. Sasa swali langu hapo katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22:18.
Ndio.
Nauliza kwamba Yohana anasema isiongezwe chochote katika unabii wa kitabu hiki ambaye ni Biblia.
Aha. Ni ukweli kabisa, isiongeza.
Mtu yoyote akiongeza atamuongezea mapigo.
Ndio.
Iandikwa kwenye kitabu hiki.
Inasema hivyo hiyo andiko
Na akiondoa lolote wataondoa jina lake kwenye kitabu cha uzima.
kabisa.
Sasa nauliza swali, Waislamu wanijibu swali hili kwamba ikiwa mwanadamu yoyote anaonywa na Mungu kwamba asiongeze lolote katika andiko ya Biblia, ni kweli?
Aha. Ndio. Ni kweli.
Na sasa Waislamu nauliza swali, mbona mkaandika kitabu kingine tofauti ambaye ni Korani? Ni haki?
Aha, swali mzuri. Swali mzuri, limeenda shule. Kwa nini kukawa na kitabu kingine cha Qur'ani na Biblia inasema isiongezwe wala isipunguzwe? Hii ni haki.
Malaki.
Malaki 3:4.
Mwalimu ni Malaki 3:16.
Asante sana bwana msomaji. Uzee umeanza kuingia hivi. Unajua nilipata mtoto mdogo juzi. Saa hii ni baba mtoto mwingine kadogo. Na anaitwa Sumaya. So huenda saa hii kidogo uzee unaingia. Nashukuru kwa kunikumbusha.
Sawa mzee kijana.
Utasema sana nimezeeka. Teremka chini.
Ndipo wale waliomcha Bwana
Ndipo wale waliomcha Bwana,
waliposemezana wao kwa wao,
wasikiliza mzee wangu, ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao,
naye Bwana akasikiliza,
naye Mungu akasikiliza, akasikia.
akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake.
Mpe maiki.
Mike niko
Kumbe hii Biblia inatuambia kuna kitabu kingine kiliandikwa mbele za Bwana. Ni kweli si kweli?
huyu
Anasema si Nehemia.
Nehemia ni mjumbe katika Israeli.
Mimi sijasoma Nehemia, nimesoma Malaki.
Yeah. Hata Malaki ni mjumbe katika Israeli. Malaki ni mjumbe
Anasema kwamba kuna kitabu kiliandikwa mbele za nani?
mbele za Bwana.
Kinaitwa kitabu cha nini?
Wewe sema.
Rudia tena, hakusikia. Msomee. Kando na Biblia kuna kitabu kiliandikwa. Hicho ndicho tunataka tujue ni kipi na kwa nini kimeandikwa.
Ndipo wale waliomcha Bwana
Ndipo wale waliomcha Bwana
waliposemezana wao kwa wao,
waliposemezana wao kwa wao,
naye Bwana akasikiliza,
Naye Bwana akasikiliza, akasikia,
akasikia, na kitabu cha ukumbusho
na kitabu cha ukumbusho
kikaandikwa mbele zake.
mpe. Andiko linasema huko mbele za Bwana kuliandikwa kitabu kinaitwa kitabu cha nini?
Endelea. Ukumbusho.
Unakijua ni kipi hicho?
Hakusema Malaki.
Amesema kitabu cha nini?
Ukumbusho.
Sawa safi. Tuulize, kwa sababu Malaki hakusema kitabu cha ukumbusho ni kipi, tuulize kitabu cha ukumbusho ni kipi? Mpe huyo maiki. Msomaji upo?
Mwalimu, nipo.
Tunaenda kitabu cha ukumbusho sura tuliyasini tena 36 68,
68, na inasema 68.
ndiyo 68 69, ndiyo
Inasema na tunampa umri mrefu.
36 68.
Ndio hiyo nasoma. Wala hatukumfundisha Muhammad,
Ndiyo hapo sasa,
wala hatukumfundisha Muhammad mashairi,
ndiyo Mwenyezi Mungu anasema hajamfundisha Muhammad mashairi, na ndiposa utakuta msikitini hatuna nyimbo. Muhammad hakufundishwa kuimba zile, hakuna dhambi ndogo mbele ya Bwana, dhambi zote ni sawa mbele ya Bwana. Hata walevi wanasema kulewa ni dhambi ndogo, hakuna dhambi ndogo mbele ya Bwana, hakuna dhambi ndogo mbele ya Bwana, dhambi zote ni sawa mbele ya Bwana. Hata wamama wanasema kusengenya dhambi ndogo. Muhammad hakufundishwa hizo. Tena nani alisema hakuna dhambi ndogo na kubwa? Mshitwe, kuna dhambi ndogo na kuna kubwa. Nani alisema hivyo? Wenyewe hata ukienda kotini kuna kosa unafungwa maisha na kuna kosa unafungwa miaka 2 na kuna ile ya kwenda kuokota makaratasi kotini. So kuna hata kwa Mungu kuna dhambi kubwa na ndogo. Huwezi kupiga mtu kofi ikawa ni dhambi sawa na kukata mtu kichwa, ile ya kichwa kubwa. Teremka chini.
wala hatukumfundisha Muhammad mashairi,
Ndio. Wala Muhammad hakufundishwa mashairi,
wala haiwi kwake kuwa mtunga mashairi.
wala Muhammad sio mtunga mashairi, haiwi kwake kutunga mashairi.
Haikuwa Qur'ani
Haikuwa hii Qur'ani.
ila ni ukumbusho na kitabu, ila ni ukumbusho na kitabu.
Rudia tena. Mpe. Kumbe Qur'ani ni nini?
Sikiza rafiki yangu.
Rafiki yangu, Qur'ani ni nini?
Sikiza, hiyo ni wewe ndio umesema na Korani.
Sio mimi. Qur'ani yenyewe imesema.
Wewe ndio umesema na Korani.
Qur'ani imesema yenyewe ni nini?
Kwa hivyo tulia kidogo, tulia na nikupe habari.
Nimetulia, nipe habari.
Yohana alisema Biblia ndiyo kweli na isiongezwe itipunguzwe.
Hakusema ni kweli, alisema usiongeze usipunguze.
Tulia kidogo. Tulia kidogo. Tulia tu nisikize nami pia.
Ndio. Nakusikiza.
Basi Yohana alisema na ukakubaliana nayo vile alisema. Lakini sasa unatusomea Korani ukatuambia ndiyo kitabu ambaye Mwenyezi Mungu alipeana.
Yohana.
Na hapa Yohana anasema isiongezwe neno lolote.
Subiri. Na kabisa hatujaongeza, na ndio nikasoma kwa hiyo Biblia bila kuongeza, ikasema kuna kitabu kimeandikwa mbele za Bwana kinaitwa kitabu cha nini? Bila kuongeza.
Nikuulize swali, nikuulize swali.
Wewe rafiki yangu, bila kuongeza, Biblia imesema kuna kitabu
Tulia nikuulize. Tuliza nikuulize. Kwa hiyo neno lako nikuulize swali.
ndio
Kwamba ile kitabu ambayo ilisomwa ambayo mlisema kwamba ni Nehemia ama Malaki haikusema kwamba kitabu kilichoandikwa ni Kurani na nimepeana ndio hii.
Malaki. Ni ukweli, ilisema ni kitabu cha nini?
Lakini sio Kurani.
Wewe ndio yaani wewe unaruka.
Sasa thibitisha kama ni Kurani.
Ndio nikatoa hiyo mpe.
Kwa sababu Yohana anasema kwa hii Biblia si Kurani wala kitabu kingine.
Mpe anasema nithibitishe kama ni Qurani. Mpe nithibitishe. Hiyo 39 imesema ni kitabu cha ukumbusho. Nikamuuliza Muisraeli vizuri, nikamuuliza hicho kitabu cha ukumbusho unakijua? Muisraeli kwa vile roho alipungua kidogo akasema Mika Malaki hajasema, kwa hivyo sikijui. Ikabidi sasa mimi nimjulishe kwa sababu hajui. Sasa nimemjulisha, anajaribu sasa kupiga. Rudia. Ndio.
Inasema hivi, wala hatukumfanya Muhammad
Wala hatukufanya.
Mashairi,
Wala hatukumfundisha Muhammad mashairi.
wala haiwi kwake kuwa mtunga mashairi,
Ndio. Haikuwa kwa mtume kutunga mashairi.
haikuwa Qur'ani ila ni ukumbusho na kitabu.
Ndio. Kumbe Qur'ani ni ukumbusho, na mbele za Bwana kuliandikwa nini?
Ukumbusho cha ukumbusho
Tena kitabu cha nini? Kumbe Qur'ani ni ukumbusho na ni nini?
ni kitabu
Sasa
Tukikuja kwa Agano la Kale tukikuja kwa Agano Jipya ambaye Yesu Kristo wanazungumza habari yake akitufundisha hadi kitabu cha Ufunuo, hiyo inakamilika.
Ustadhi. Ndio. Na. Na.
Kwa hivyo yule nabii Malaki alikuwa akizungumza juu ya habari ya kitabu ya kukumbuka, ya ukumbusho. Naye katika Biblia ni kumbukumbu la Torati, si Korani.
Ndio. Wewe, Kumbukumbu la Taurati, tumeambiwa Taurati iko na kalamu ya uongo ya nini?
Hatuongelei makosa ya Torati, tunaongelea kitabu ya kumbukumbu.
Kwa hivyo Taurati iko na nini? Kwa hivyo Taurati iko na nini?
Hatuongelei makosa ya, tunazungumzia juu ya kitabu kile uliuliza juu ya Malaki.
Mpe huyo maiki, iko na makosa. Mpe huyo maiki.
Hawakusema nabii mwingine atatokea kando ambaye ataleta Korani. Hapana, katika Biblia.
Mpatie huyo maiki.
Sasa Korani ilitoka wapi?
Ndio hiyo msomaji. Tumemuonesha vizuri, lakini anapiga, anasema hatuongelei makosa ya nini?
Ya Taurati,
Kwa hivyo amekiri already Taurati iko na nini?
iko na makosa,
Kumaanisha imeongezwa.
imeongezwa.
Haifai kuongeza, na Biblia already imeongezwa na ndiposa Qur'ani ikaja. Kitu gani kile imeongezwa? Twende kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:26.
1:26 Wakorintho wa kwanza.
Ndio. Ehe.
Sikiliza mwalimu kwanza. Aya, msikilize mwalimu.
Sikiliza, alafu nitakuonyesha Qur'ani ilitoka wapi.
Aya
26.
1:26.
Ndio.
1:26.
Wakorintho wa kwanza 1:25.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Kwa sababu ati wanatoa mfano mbaya, wanasema upumbavu wa nani?
Wa Mungu haiwezekani mwalimu.
Mungu ana upumbavu. Kwa hivyo wameongeza, wameandika vitu vyao ndani ya Biblia, na ndiposa Qur'ani ikaja. Akauliza Qur'ani ilitoka wapi? Najibu hiyo 26:192, mahala ilipotoka Qur'ani.
Aya 26.
Au mtu anauliza swali alafu anakataa kujibiwa. 26:192. Qur'ani ndiyo kitabu cha ukumbusho alichokitabiri ama alichokiona Nabii Malaki kikiandikwa.
Na bila shaka hii Qur'ani ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote.
Na bila shaka hii Qur'ani ni uteremsho wa Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote.
Ameteremsha haya muhuisha sheria mwaminifu Jibril.
Ndio. Ndio. Qur'ani imekuja na malaika Gabrieli kutoka kwa Mungu. Mpe dakika ya mwisho ndio tuchukue swali la mwisho pale. Ule mgeni.
Sikiliza rafiki yangu, Yohana aliweka sawa na akaweka nyinyi sawa pamoja nasi kwamba unabii wa kitabu wa Biblia haiongezi haipunguzi.
Ndio. Ndio. Na simeongezwa.
Tulia kidogo, tulia tu nikamilishe habari zangu, kwamba Biblia ina vitabu vingi.
Ndio.
Musa ana yake, manabii wana yao, mpaka Yohana ndio wa mwisho. Sasa hakuna kitabu kingine kinaongezwa juu ya Biblia. Sasa Korani, tulia kidogo, tulia kidogo, tulia, tulia nimalize.
Biblia gani unazungumzia? Rafiki yangu. Sawa, natulia.
Sikiliza
Alafu nataka nijue ni Biblia gani?
sasa Muhammad anasema mwenyewe kwamba Jibril alituma kitabu kingine kinyume na ile ambayo jamaa anasema.
Hii.
Kwa hivyo nikisema kwamba Korani huyu ambaye Korani hii aliyoandikwa na huyu Muhammad, na Muhammad ndiye anasema mwenyewe.
Muhammad hakuandika.
Muhammad anasema, sikia, Korani inasema na nyinyi pia mnasema ya kwamba Korani ililetwa na Jibril, kitabu kingine ambayo unasema Malaki inasema.
Ndio.
Basi kwa hivyo nikisema kwamba kitabu ya Korani ililetwa na Muhammad na maneno yake,
Utakuwa umedanganya.
nimedanganyaje? Na ni kitabu ililetwa na nani?
Mpe ni kuonesha umedanganyaje? Msomaji.
Kwa sababu nini? Korani inasema ililetwa na Jibril, ni Korani. Sema Biblia iseme ililetwa na malaika.
Mpe mic. Msomaji anataka Biblia iseme ililetwa na malaika.
Mwalimu
Biblia haikuletwa na malaika. Biblia ililetwa na kina nani? 1:19 Filemoni. Hao ndio walileta.
moja
19. Qurani ndio ililetwa na malaika. Biblia Maji imeletwa na malaika. Biblia ikuja na malaika, alafu anasema Biblia usiongeze. Hapa niko na hii Biblia, mzee uko sokoni, unaona hii Biblia hapa. Hii Biblia inaitwa Biblia ya Kiafrika, iko na vitabu 71. Hii ya huyu ni gani? Hii ni ya SDA gani hii? Hii ni yenye maneno ya Yesu katika rangi nyekundu. Hii Biblia ni chama cha Biblia cha Tanzania. Hii ni Bible Society of Kenya and Tanzania. Hii iko na vitabu 66. Hii Biblia ninayokuonesha hapa, hii ni Biblia tafsiri ya maandiko ya Kigiriki. Biblia ya Jehovah Witness iko na vitabu 66, lakini ina kasoro za aya baadhi, kama Yohana 8:1 hadi 13 hapa hakuna. Marko 16:15 pale Yesu aliposema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hiyo hakuna hapa. Mathayo 28:18 hiyo hakuna hapa. Tafsiri ya Jehovah Witness inaitwa tafsiri ya maandiko ya Kigiriki. Sasa huyu anaponiambia Biblia usipunguze usiongeze, na shida anazungumzia Biblia gani? Ni hii ya Jehovah Witness, ni hii African Bible iliyo na vitabu 71, na kuna nyingine hapa Imprimatur Bible, Biblia ya Katoliki iko na vitabu 73. Hii nayo sijui kama ndio hii, tusiongeze. Sasa mimi nashangaa ni ipi hatutaongeza na ni ipi tutaongeza. Hii nayo imetokana na King James Version iliyo na vitabu 66. Sasa huyu Muisraeli anazungumzia Biblia gani? Kwanza kasome ujue ni Biblia gani unafaa kuzungumzia. Patia yule wa mwisho huko. Rafiki yangu, jambo.
Sijambo.
Leo umeingia na giza, sijui ulikuwa wewe ndio unahubiri kanisani ama ni nini?
Alikuwa amechelewa mahali fulani town.
Umechelewa mahali.
Bado
Sasa rafiki yangu, kwa sababu ya kuchelewa kwako utatuia radhi. Huu ni wakati wa magharibi, sisi tunaelekea msikitini. Nadhani huu mkutano wa ustadhi unatakana utaendelea pia kesho. Hebu nione kwanza Waislamu wangapi wako hapa? Waislamu vijana ambao mko hapa, huu mkutano unatakana uendelee mpaka kesho. Mjipange, mulete nusra zenyu kwa ajili ya huu mkutano kuendelea. Unahitaji nusra. Tuko pamoja vijana, tunaelewana? Vijana mjipange, mtuone hii nusra inatakana ili huu mkutano uendelee, mkutano mzuri. Na wale wanaofuatilia YouTube huko pia fanyeni nusra zenyu. Hii kazi ya dini ama ya dawa lazima tushirikiane. Allah anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora. Haikusema Yusufu na Saidi na Ustadhi Abu Jibril, imesema Waislamu wote tushirikiane kutangaza Uislamu. Hapa sio Kitale town, ni mbele ya Kitale inaitwa Matisi. Tuko mahala ambapo Waislamu ni wachache sana. Kwa hivyo ndugu zetu, tushirikiane pamoja.
na watu huko tena. Kuna watu town wanaharibu huko, unajua.
Ndio, na kuna mkutano mwingine unafanyika town kule. Yule bwana Dasha ako town katikati kule, anafanya mikutano yake kule pia. Huko inatakana tufuate, twende tukatangaze Uislamu na twende tukasimamishe haki. Kwa hivyo tushikamane vijana, tujue vipi hii dawa itaendelea. Wanaofuatilia mtandao tujue vipi tutaendesha dawa. Kesho mkutano unaendelea hapa tokea saa 9 mpaka saa 12:30 kama hakutakuwa na mvua. Kukinyesha tutasubiri mvua kama leo, alafu tena turudi. Kwa hayo machache tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie kuwa ni wenye kusikia haki kuwa ni haki na tukafuata, na tuone batili kuwa tukaweza kuepuka.
Usilimu.
Na kabla nimalizie dua yangu, nani anataka kuwa Muislamu kwanza? Kuna mtu angependa kuwa Muislamu? Kabla wewe kama hutaki wewe enda. Kuna mtu angependa? Unajua hii mambo ya kufuata dini ni yako kujitolelea. Ukitaka kuwa Muislamu unaweza kuniona hapa, kuja kama unataka kuwa Muislamu.
Unaweza kulifuata ukiwa tayari. Karibu sana. Uislamu ni dini ya haki. Unaweza kunitafuta, tuko hapa msikitini, uje ulize maswali yako. Ukitaka kusilimu uje usilimu. Na pia kuna dua tunamfanyia kaka yetu ako na mtoto mlemavu anaitwa Sumaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie shifa. Yuko kule Marekani, lakini mtoto mwenyewe ako zaidi katika matibabu. Mwenyezi Mungu amjalie shifa zaidi.
Amin.
Mwenyezi Mungu awaponye wote wagonjwa walioko mahospitalini.
Amin.
Kuna kijana pia amelazwa kwa sababu ya kansa na anazidi kulikava. Mwenyezi Mungu amjalie shifa.
Amin.
Kuna ndugu yetu Abdul Kadiri amelazwa kwa ajili ya kufanya operation ya matumbo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie shifa na nguvu.
Amin.
Kuna ndugu zetu wengi tu wagonjwa walio mahospitalini, Mwenyezi Mungu awajalie shifa.
Amin.
Walio manyumbani, Mwenyezi Mungu awajalie shifa. Wanaosaidiana na sisi katika dawa, Mwenyezi Mungu abariki kazi zao, abariki biashara zao, awafutie madhambi yao, awape kauli thabiti.
Amin. Amin.
Kuna dada yetu aliyetangulia mbele za haki juzi, amezikwa leo saa 7 Mombasa, anaitwa Aisha. Mwenyezi Mungu amfutie madhambi yake, ampe kauli thabiti, amjalie janna.
Amin. Amin. Amin.
Pia kuna imamu wetu hapa, Mwenyezi Mungu amjalie kila laheri, amfungulie milango ya riziki.
Amin.
Ni imamu ambaye hana, lakini anajaribu kukaribisha wageni.
Amin.
Mwenyezi Mungu kama vile anafanya bidii kuwakaribisha wageni, Mwenyezi Mungu amkaribishe katika janna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Amin.
Tupataneni kesho Mungu akipenda. Pia vijana tulioko hapa tusaidiane kubeba hizi vitu zingine, tusaidianeni.
Ala wa hadu ana Muhammad Rasulullah.
Wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, Muhammad mtume
Ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna Hassan, Hussein, Ali, Muhammad, Ibrahim, Zakaria, Yusuf,
Rashid.
Abdul Rashid. Sio Rashid, Abdul Rashid. Sawa?
Basi.
Haya, sawa, tutaongea na wewe baadaye. Kuna mwingine takbir. Nani anakuja kusilimu hapa? Wewe Wakidhomo, Israeli kuja usilimu. Haya, tupatane kesho Mungu akipenda.